Masuala ya afya ili uweze kujikinga na kujinusuru na maradhi mbalimbali, lakini pia kuweka afya yako ya akili ikiwa salama kabisa na timamu. Na tunaamini afya yako akili pia ikivurugika, mwili nao pia huwezi kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo leo tuko naye mwanasaikolojia hapa Mr. Hassan Mbaruk Ali, na leo tutazungumzia sababu zinazopelekea mahusiano kuvunjika, mpaka tukaambiwa kule Kidongo Chekundu tuko wengi, watu wanaumwa, lakini ukifanyiwa tathmini unaambiwa mapenzi yamewafikisha pale. Watu wanaumwa na pressures nyingi, lakini wakiulizwa nini sababu, wakati mwingine unaambiwa mapenzi. Mungu amrehemu Nyundo alikuwa anasema ukienda Mnazi Mmoja utakuta wanawake tele wanaumwa na pressure, lakini wote wanaumwa na mapenzi, hakuna aliyesalimika. Kwa hiyo zisikilize kwa makini sana hapa sababu ambazo zinapelekea mahusiano yako kuvunjika, ukaingia kwenye msongo wa mawazo, ukaingia kwenye tafrani mbalimbali, ukajikuta majukumu pia na kushinda, kazi zako haziendi sawa, vurugu zinakuwa ni nyingi sana, watu mnauana huko, afya za akili zinavurugika. Sababu hizi zinazopelekea mahusiano, pengine labda ukizijua inaweza kuwa ni aula kwako kuweza kurekebisha na mambo yakaenda sawa. Karibu sana Dr. Hassan.
Asante sana ndugu watangazaji kwa mara nyingine tena leo kuendesha kipindi chetu kizuri hichi cha afya, na leo kama ndugu mtangazaji ambavyo umeeleza hapo, tutaelezea sababu ambazo zinapelekea mahusiano kuvunjika.
Tena na samahani, naomba nimkumbushe hapa msikilizaji kabisa mapema sana, tuma ujumbe wako, maana najua hii mada huko itakuwa inawagusa watu wengi sana.
Na
Kupitia 06762779 tutumie ujumbe wako kwa mengi ambayo tutakuwa tunajadili hapa, sababu tano zinazopelekea mahusiano yako kuvunjika. Tutumie, pengine inawezekana katika hizo tano moja inakuhusu wewe, au tatu au nne au zote zinakuhusu. Kwa hiyo kupitia namba 06762779 tutumie ujumbe wako, sisi tutakuja kusoma hapa, na kama una swali pia la kumuuliza mwanasaikolojia pia ataweza kukujibu hapa. Lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii andika Spice Media Zanzibar, huko nako pia utaweza kuuliza chochote ambacho unatamani kufahamu kupitia sababu hizi tano zinazochangia kuvunjika kwa mahusiano. Naam, tuendelee.
Asante sana ndugu watangazaji. Na leo tuendelee katika mada yetu ya mahusiano, kwa sababu tunaona swala la mahusiano linachukua nafasi kubwa sana kupelekea maradhi mengine ya kimwili ambayo tunasema kama pressure, sukari, maradhi ya moyo na maradhi mengine mfano hayo. Kwa hiyo leo tutazungumzia zaidi kuhusiana na sababu ambazo zinapelekea mahusiano hayo kuvunjika, kwa sababu bila kuwapo kwa mahusiano mazuri, basi pia hapata kuwapo na afya nzuri ya akili, si tu afya nzuri ya akili, vile vile hata afya nzuri ya mwili. Bila ya kupoteza muda na kuzunguruka sana, acha tuangalie sababu hizo ni zipi, kwa sababu kama maana mahusiano tayari tumeshaitoa tayari, kama ni aina tayari tumeshatoa vipindi vya nyuma. Kwa hiyo leo tunaingia moja kwa moja katika pointi ambayo tumekusudia kuzieleza hapa ili wale ndugu wasikilizaji waweze kuzisikia. Na tukianza na nukta ya kwanza, kwa mujibu wa mtaalamu ambaye anaitwa Aaron Beck, huyu ni mtaalamu mwanasaikolojia nguli sana wa masuala ya saikolojia. Katika theory yake ya cognitive behavior therapy amekuja na sababu moja kuu sana ambayo inapelekea mahusiano hayo kuvunjika, na sababu hiyo amesema ni mawazo potofu pamoja na tafsiri zisizo sahihi. Mawazo potofu dasha. Tuache mawazo potofu na tafsiri ambazo zisizo sahihi.
Yepi hayo? Mawazo potofu yepi? Tafsiri zisizo sahihi zipi?
Ya, ni vizuri sana.
Mimi kwangu naona tafsiri yote itakuwa sahihi muda nimefikiria.
So, jambo zuri sana. Mawazo potofu ni kwamba katika binadamu, yani sisi binadamu kawaida tuna kitu ambacho kinaitwa NAT kwa mujibu wa mtaalamu huyu, ambayo inaitwa negative automatic thought, fikra mbaya, hususan fikra mbaya juu ya wenza wetu. Jambo hili ni sumu kali sana ambayo inaharibu mahusiano. Kwa mfano labda unafikiria mwenzako labda umepiga simu hajapokea, unafikiria labda anajisikia, labda unasikia, yani sometime unaweza kufikiria kwamba labda yupo na wanaume na kadhalika. Au muda mwingine labda umempa ruhusa kuna sehemu mwenyewe, baada ya hapo kuanza kumfikiria vibaya. Yani wewe kama wazo wako, yani kwa mwenza wako ni mabaya tu, hayako katika hali ambayo ni positive. Jambo hili linapelekea kuharibu mahusiano, kwa sababu automatically unajenga kitu katika akili yako. Hata kama mtu yule akirudi katika safari yake na akiweza kukueleza ule uhalisia ulivyo, basi inakuwa wewe automatically unajenga kama hichi kitu ambacho ananiambia huyu mwenza wangu sio kweli.
Sio kweli.
Sasa jambo hili ni sumu sana. Tuache kuwa na fikra mbaya, tuache kuwa na negative thought.
kwa wale wenza wetu.
Sasa hiyo inakuja na nini?
Hapo ndo tunaweza tukahuisha mahusiano. Naam, Dasha.
Yani mtu kuanza kumfikiria mwenzie mawazo mabaya,
Yeah. Hii kwa mujibu wa huyu mtaalamu anasema ni NAT. Tukisema NAT ni negative automatic thought. Automatically Dasha. Nikizungumza kitu automatically na maana hii ni kitu natural. Kawaida binadamu tulio wingi tuna kawaida kufikiria hivi vibaya. Na ndio maana tukawa hatunusuriki kwa haya matatizo ya afya ya akili. Hatunusuriki na depression, hatunusuriki na wasiwasi na kadhalika. Matatizo yote Dasha, kwa mujibu wa saikolojia tunaanza sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio ambao tunasababisha matatizo. Tatizo lote ambalo tuko nalo wewe saizi Dasha, basi kwa mujibu wa Carl Rogers, mtaalamu huyu anasema tatizo hili linatokana na wewe mwenyewe. The way ambao unaofikiria ndivyo ambavyo utakavyoweza kuhisi, na ndivyo ambavyo utakavyoweza kutenda matendo, na ndivyo ambavyo utakapokuwa na tabia fulani ambayo itaweza kuathiri wewe katika maisha yako. Kwa hiyo ukifikiria vizuri katika maisha yako, basi utakuwa ni mtu wa positive na utakuwa ni mtu mwenye afya nzuri ya akili. Lakini ukianza kufikiria vibaya, basi hata hisia zako zitakuwa ni mbaya, hata matendo yako yatakuwa mabaya, hata tabia zako zitakuwa ni mbaya. Kwa hiyo tunaaswa sana kwa mujibu wa mwanasaikolojia huyo Ehrenberg kwamba tusiwe na fikra mbaya hususan katika maisha yetu. Tuepuke sana hichi kitu. Ndio kitu ambacho kinatusababisha matatizo ya afya ya akili, lakini pia ndio kitu ambacho kinatusababishia mahusiano yetu yaweze kusiparatika ama kuvunjika. Hiyo ni sababu ya kwanza Dasha.
tazamo mibaya, fikra mbaya.
Fikra mbaya. Tuepuke jamani kufikiria wenza wetu fikra mbaya.
Na inawezekana ukakaa kwenye mahusiano na usifikirie hivyo vitu hata mara moja.
Ni ngumu kwa sababu shamba hii ni automatical, lakini jaribu kujidhibiti. Hata kama ushaanza kufikiria huyu itakuwa mara itakuwa ameenda kuranda tu hivi na hivi, mara itakuwa amepita kwa shoga yake wakati mimi nimempa ruhusa kwenda hospitali tu vipi. Hebu jaribu kujikataza mwenyewe kusema hapana, sio kweli. Sio kweli, na ushahidi hichi kitu ambacho nakisema, sijui umeelewa. Lakini mtu wote kukaa asifikirie vibaya ni nadra sana, kwa sababu hichi kitu ni automatical, inakuwa mtu anafikiria. Kwa hiyo tujifunze kufikiria vizuri kwa hali yoyote ile, tujifunze kuwa na fikra.
Sasa kama kitu ni automatic unasema, na unawezaje kukidhibiti mimi? Na kina ushasema kitu kinakuja automatic,
Unajifunza Dasha kujifikiria vizuri, sawa. Hata kama kitu ni automatic Dasha, hichi kitu shamba ni automatic, lakini kuna njia ambazo kuweza kujifunza, sawa. Wewe mwenyewe kama wewe inatakana uweke mikakati kwamba hapana, hichi kitu ambacho nakifikiria sicho, hakina ushahidi, kina uthibitisho wote.
tayari unajiongezea mzigo mwingine huo labda.
Hapana. Ukisema ukijiuliza
Maana unaanza kutafakari sasa tena vitu vingine, kweli si kweli, unajiongezea mzigo mwingine huo.
kina uthibitisho wote, na kama automatically itakuwa huna uthibitisho. Sasa kama hakina uthibitisho, we tia right kama hichi kitu ama piga mstari kama hichi kitu sio kweli.
Okay.
Hapo tena ndo utaweza kujidhibiti. Hiyo ni sababu ya kwanza. Na sababu ya pili ni sababu 10 Dasha hizi. Nilisema 5 lakini 10.
10 hizo naandika moja moja hapo.
Yeah, kwa hiyo utanivumilia Dasha. Utanivumilia. Sasa vipi? Naona furaha sasa.
Ndo tunazitaka hizo,
Tutakuvumilia.
ndo tunazitaka hizo, ndo tunazitaka hizo.
Tutakuvumilia, ndo kwanza tunaanza na ya kwanza hiyo.
Ndio kwa tunaanza. Haya.
Leo Jecha huandiki au?
Naona jeshi leo, naona leo jeshi hayuko katika nini leo? Naona nini? Kila ndio tunaanza hapa.
Atakuwa na notebook huyo.
Na kaida yake nishaanza kuwa na notebook yake pale. Vipi leo au vipi vitu leo kichwani?
Naona shangaa leo haandiki. Ukitulia inabidi uzireview hizo uangalie.
Anatumia bongo leo.
Vinakaa
Usishangae leo akawa na kile kifaa chake ambacho anakuja kunirekodia kile.
Sababu 10 unazo huna. Ehe, tuendelee.
Sababu ya pili kwa mujibu wa Robert Sternberg, huyu ni mtaalamu nguli sana wa masuala mazima ya mahusiano, na alikuja na theory yake ambayo inaitwa Triangulation Theory of Love. Dasha ukipata muda isome hiyo. Na Triangulation Theory of Love.
Inaitwa nini hiyo?
Katika theory hii mtaalamu huyu alikuja na nguzo tatu za mapenzi, za mahusiano ambayo ni mazuri. Nguzo tatu za upendo tunasema. Katika nguzo hizi tatu akazungumza nguzo ya kwanza inaitwa intimacy. Intimacy tunamaanisha yule ni ukaribu wa hali ya juu. Pakiwa hapana ukaribu wewe na mwenza wako, hapana mapenzi. Sawa. Lakini kitu cha pili akazungumzia kitu ambacho kinaitwa patience. Sawa. Haya ni yale mapenzi ya hali ya juu ama tunasema ni shauku. Na kitu cha tatu akazungumzia swala zima la commitment, ni kujitoa mhanga, ni kujitoa. Kwa hiyo aliweka kama pembe tatu hivi. Katika pembe tatu hizo akasema nguzo tatu ni sawa sawa na jifya, majifya yale wakisema tunasema majifya.
Mafia.
Mafia tunasema. Ili chakula kiive na kiweze kukaa katika jiko, lazima kupatikane mafia matatu yale. Na ili mahusiano yadumu lazima vipatikane hivyo vitu vitatu, ambayo ikiwemo ya kwanza ni ukaribu, ya pili ni shauku ya hali ya juu, na ya tatu ni kujitoa.
Ni commitment, ni kujitoa muhanga, ni kujitoa katika mahusiano hayo. Sasa mtaalamu huyu alivyosema, sababu gani ambayo inasababisha mapenzi hayo yasiweze kudumu ama yaweze kuvunjika? Alisema ni kutokuwepo kwa ukaribu wa mapenzi na kujitoa. Watu wanakuwa hawana ule ukaribu wa mapenzi, hawana muda na watu wao. Sawa, muda wao wana focus na mambo mengine tu, lakini hawaweki muda.
Tunakutana kutoka asubuhi tunakutana usiku.
Wanatoka asubuhi, wanakutana usiku, na usiku hataki story yoyote.
Choka.
Yeye amechoka, anataka anapumzika na nini, lakini ajui kama na ule mwenza wake inatakana ampe muda. Hizi kesi dasi zinakuja sana, zinakuja sana katika masuala yetu ya kisaikolojia na ushauri nasaha, kwamba mtu anakosa muda na mke wake, anakosa muda hata kidogo.
Tampa weekend.
Muda wote yeye ana focus na maisha yake tu, anatafuta pesa tu, lakini pesa tupu sio mapenzi.
Natafuta pesa ili sisi tuishi vizuri.
Sawa, kuna vitu vingine ambavyo vinatakikana viwepo ili hayo mapenzi yaweze kudumu. Kwa kusema wewe maisha yako una focus na pesa tu, mwenzako ambaye umemwacha ndani ukaanza kumpuuza, hii utasababisha mwenzako kupata matatizo mengine ambayo kwa ya afya ya akili, utamsababisha kupata sonona mtu huyo, ambao tunasema ni huzuni za kupitiliza. Maana kwa sababu yeye hatafikiria kama unatafuta pesa, atafikiria kama humjali, atafikiria kama humthamini, atafikiria kama huna muda na yeye, na atakufikiria, ndio ile negative thoughts. Atakufikiria sasa huko unakokwenda kufanya nini, kuna watu wengine ambao una muda nao.
Sasa ndio maana nataka kukuuliza mimi hilo swali kwamba katika mazingira kama hayo huyu mtu anaepuka vipi kupata wasiwasi? Katika mazingira kama hayo, ndio maana nikasema mapenzi hayajawahi kumwacha mtu salama.
Mapenzi hajawahi kumwacha mtu salama.
Katika mazingira kama hayo, huyo mtu pengine una ubizi wake, manake unaepuka vipi kupata huo wasiwasi? Na pengine kadri unavyojaribu kuzungumza naye hata yeye hakuelewi.
Sasa Dasha, ili kuepushana kutiana matatizo ya afya ya akili ama kutiana matatizo ya akili, tujaribu kila mmoja kuchunga mipaka yake. Sijui umenielewa? Kila mmoja akipita katika mipaka yake, basi hutasababisha mwenzako kuwa na wasiwasi, kuwa na stress na kadhalika. Rudi nyumbani mapema, eka muda maalum wa kutenga wa kufurahi na mwenza wako. Vitu hivi ukiviweka Dasha, hata yeye yule mwenza wako utampelekea usimtie msongo mkubwa sana wa mawazo, usimtie wasiwasi na mambo mengine. Matatizo ndo tunasema Dasha, kwa mujibu wa mtaalamu Carl Rogers, unayasababisha mwenyewe. Ukianza kuchelewa kurudi nyumbani, ukianza kutokuwa na muda na watoto wako, ukianza kutokuwa muda na mume wako na mwenza wako, hapa sasa ndo tuna create yale matatizo. Lakini ili tuepushe hivi kufikiria vibaya na kucreate haya matatizo ambayo ya afya ya akili, hemu kila mmoja asimame katika mstari wake, ajue wajibu wake. Arudi nyumbani na mapema, ampe muda mtu wake. Sawa? Na mke na yeye pia aache mambo yake. Muda mwingine inawezekana mume akarudi mapema, sawa, anataka kukaa na mke wake, yeye akasema amechoka, amenini na mambo mengine kama hayo.
Kazi hajamaliza.
Kwa hiyo lazima sote tuchunge nini? Mipaka yetu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mtaalamu huyu Dasha ambaye alikuja katika Triangulation Theory of Love, alizungumza hivyo vitu vitatu. Vikikosekana vitu hivyo katika vitatu, katika kimoja tu, basi upendo huo basi utapelekea kuvunjika, utakuwa marehemu.
Takuwa marehemu.
Sasa katika hivi vitu vitatu, labda tukiangazia hichi kimoja cha ulichosema kwamba awe uwe naye karibu, yani upatikane ule ukaribu ule wa mtu baina ya mtu na mtu wako.
Yeah. Yeah.
Sasa ikitokezea labda mfano labda mumeo amesafiri kinchi zaidi, labda ameondoka hapa nchini Tanzania ameenda nje kidogo kikazi, na pengine huko atachukua miaka kadhaa, pengine miwili atakaa huko nje ya nchi kutokana na kazi yake.
Ndio.
Ama mfano hawa watu ambao wana tunasema mabaharia wanaojihusisha na masuala ya mameli, unakuta wengine tayari wameoa, wanaacha familia zao huko miaka mitatu minne, wanakaa huko, wako mbali.
Baharia.
Vipi wao wanaweza wakaondokana na hili tatizo la kuto kuwapelekea sasa kupata hiyo changamoto ya afya ya akili?
Yeah.
Kwa sababu huko pengine unaweza ukawa unafikiria, na lazima utakuwa unafikiria tu kwamba kule nimemwacha mke wangu, unaona kuta pengine si wengine mtu kaoa na hizo shughuli, pengine mwaka mmoja kaoa, wa pili ndo kaondoka.
Yeah. Jambo swali zuri sana Sheikh Seif. Naona umelipika swali.
Siku sasa kwenda Ulaya nauliza kabisa.
Kwa mujibu wa mtaalamu ambaye anaitwa Lazarus and Folkman, watu ambao wanadili na masuala mazima ya stress. Ukisoma stress lazima watu wao wasome. Wanasema yani swala zima hili la msongo wa mawazo linakuja kutokana na namna ambavyo utakavyo tafsiri mambo. Kwa hiyo naja katika swali lako Sheikh Seif, sione nimelikwepa. Nakuja katika swali lako. Nakuja katika swali lako. Ni vipi ambavyo wanaweza wakaweza kudhibiti hali hii? Kwa sababu the way ambavyo utakavyo tafsiri, mfano Sheikh Seif, sawa, mwenza wako unamjua kama yeye ni bahari ameondoka, automatically akili unaiseti. Sawa?
Kwamba kuna sababu, kuna reason behind ambayo imesababisha mtu huyo kuweza nini? Kuweza kuondoka kwa mbali.
Kwa mbali.
Sasa ukiweka reason kama hivyo katika akili, basi masuala mazima haya ya stress na msongo wa mawazo kama haya ama masuala mazima ya wasiwasi na nini hupungua automatically, kwa sababu tayari akili umesharidhisha kuna sababu fulani ambayo imepelekea mtu huyo kuweza kuondoka ama kuweza kutokuwepo pamoja na wewe. Lakini sasa Dasha, najua nataka niulize swali, tulia kwanza Dasha. Lakini sasa saizi ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia, globalization. Sawa? Tunaweza tukatumia hii mitandao ya kijamii. Sawa? Tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii. Mitandao hii ya kijamii tunaweza tukatumia kuwasiliana hata kama wewe ni baharia. Sijui umenielewa? Hata kama ni baharia, muda wote uko katika meli unashughulika na masuala mazima ya kujenga maisha yako. Lakini sasa jaribu kutenga japo dakika kadhaa ya kuweza kuwasiliana na mtu wako, japo hata kama kwa siku japo mara moja. Ule ukaribu wa kuzungumza naye tu katika simu, ukaribu ule unaweza kumfanya mwenzako kujisikia relax hata kama upo mbali, endapo akishajua kuna sababu fulani ambayo imekufanya wewe uwe mbali Sheikh Seif. Kwa hiyo kuna hii mitandao ya kijamii Sheikh Seif, kuna WhatsApp, kuna Facebook na nyinginezo. Hata kama utakuwa nchi gani, basi hivi vitu bado vinapatikana. Sijui umeelewa Sheikh Seif. Sasa kama vinapatikana, jaribu vitu hivi kuvitumia vizuri, usivitumie vibaya. Usivitumie kuposti umekula nini tu. Sawa? Tumia kuposti, tumia kuwasiliana na mwenza wako ili kusudi na yeye kumfanya awe karibu na wewe. Umbali uko mbali, lakini bado kihisia upo karibu na wewe. Kiphysical itakuwa uko mbali, lakini kimental upo karibu na huyo mwenza wako.
Kitaalam kabisa ambavyo imezoeleka, watu wengi wanapokuwa katika mahusiano, pale wakati wanaanzisha mahusiano unakuta kwamba wanakuwa na mawasiliano ya karibu sana.
Ndio.
Sihasha, pengine unaweza ukamkuta kwamba labda mtu unasalimiana naye mara 5 mpaka 6 kwa siku. Unanifahamu eh?
Ndio.
Usiku lazima ipatikane message, usiku mwema. Unanifahamu eh? Lala salama, ukilala uniote. Yote haya yanazunguruka hapa.
Ndio.
Lakini watu hawa hawa tayari tutujalie labda amekuja kufunga ndoa, wamekuwa wako pamoja sasa hivi, yani ule upendo unakuwa unaondoka kabisa yani.
Ndio. Ndio.
Tena inawezekana pengine sasa kama ilikuwa mtu wakati mwingine ndo hapo ataanzisha hata vijisafari vya kukaa maskani sijui na nini na nini kwa upande wa wanaume, alafu unajikuta pengine hata hajali, akiulizwa leo mbona nishapika, mbona hujaja kula, wewe kwani kula tu bwana, mimi kwani mimi sina nako huko huko.
Ndio. Ndio.
Tayari manake zinaanza zile jeuri na kiburi cha hapa na pale. Nini hasa kinasababisha haya yani?
Sawa sawa.
Wakati mwanzo walikuwa na upendo wa dhati kabisa, lakini tayari baada ya kuwa pamoja unakuta kwamba harakati kama zinabadilika.
Haya, Shejesha, swali lako ni zuri sana na ni swali la uchokozi hilo, lakini nataka nikujibu kwa pointi moja tu. Sitaki niziweke pointi msururu kutokana na maswali kutokana na pointi ambazo uko nazo hapo. Hiyo inasababisha na nini, Shejesha? Swala hilo kupungua kwa hiyo hali ya kurushana message kila muda, sawa, inapelekea sana na mazoea. Kwa mujibu wa mtaalamu wa Gottman ambaye alifanya research kwa muda wa miaka 40, sawa, kuhusiana na masuala zima ya mahusiano, amezungumza katika mahusiano, sawa, ndani ya siku 90 tu ndo mtu inakuwa unamuona mpya. Sijui umenielewa? Baada ya kumaliza siku 90 hizo, Shejesha, mtu huyo unamuona mtu wa kawaida tu. Nikikuuliza saizi zamani na saizi mke wako ni sawa sawa, Shejesha? Hapana.
Sawa sawa.
Ni tofauti, haiwezekani bana. Siwezi nikakujibia, lakini inakuwa ni tofauti.
Mbona wapo watu tunaona mitaani wanapendana mpaka dakika za mwisho.
Ni sawa, lakini asilimia iliyo kubwa kilichobakia tena inakuwa ni mazoea.
Okay.
Kilichobakia tena inakuwa nini? Ni mazoea, si ya ile shauku tena. Kwa sababu mara ya mwanzo mapenzi yanaendeshwa sana na mihemko. Sawa, lakini baada ya kushaingia katika mahusiano, kinachoendesha mahusiano tena inakuwa ni mazoea. Ndio maana watu wanakuwa kuna wengine hawezi kuachana kabisa. Na wakiachana mtu anaumia sana. Na mtu huyo labda akishapigwa matukio zaidi ya 100, ameshafanywa hichi, ameshafanywa hichi, ameshafanywa hichi, ameshafanywa hichi. Lakini siku atakapoachwa ndio siku ambayo atakapata matatizo ya afya ya akili. Ni kwa nini? Ni mazoea. Tutambue kitu, mazoea ni kitu ambacho kinaathiri sana mahusiano yetu. Inakuwa yale si mapenzi tena, isipokuwa ni mazoea. Sasa Shejesha, kati ya mtu unavyokuwa naye, sawa, ndo ambapo unamzoea, na kati ambapo unamzoea ndipo ambapo unapunguza ile mihemko inaanza kupungua. Kwa hiyo kama ulikuwa unarusha message mara 10 na tayari inakuwa tayari umeshampata. Sijui umeelewa?
Kwa vile tayari mtu alishakuwa tayari ameshampata ule mtu, basi anaona huyu mtu ni wangu tena. Baada ya kuongeza jitihada ya kuboresha uhusiano wake, basi yeye anaanza kulegeza kamba. Kwa hiyo kitu kikubwa Shejecha, usije niulize swali jingine, maana naona umekaa kama unataka niulize swali jingine. Kitu kikubwa Shejecha hapo ni yale mazoea. Leo hapo utamwona mtu ni mzuri na nini, utamtaka uwe naye na utamsifu kabisa, we mrembo, malaika, utampa kila majina ambayo utai nyingine ambayo hastahili kupewa, sijui umeelewa?
Na utamsifu kabisa, we mrembo, malaika.
Lakini baada ya mtu ule kumnyakua, baada ya mtu ule kumtia mikononi tu, basi mtu huyo utamwona mtu wa kawaida na mawasiliano yataanza kupungua, utamhitaji mwingine.
Na sasa ukajuta kwa nini nikamchagua huyo.
Muda mwingine inapelekea hata swala kama hilo. Kwa hiyo Shejecha na kuwa maswala hayo ni mazoea. Yale mazoea ambayo kadri ambavyo anavyokuwa ndipo ambapo vitu unaviona vya kawaida. Pale mwanzo ulikuwa unamuona akipekee na tofauti zaidi, lakini unapomzoea unamuona mtu wa kawaida tu kumbe. Lakini mwenzako mimi nikimwona mtu huyo mimi nitamuona mtu nitamuona kipekee kabisa na nitataka kuwa naye, lakini baada ya kuwa naye, baada ya siku kadhaa, hata mimi pia mahusiano yanaanza ya kitu kama hicho.
Vijana anakuambia hata wako ni mzuri, tatizo umemzoea.
Statement nzuri sana. Na sababu nyingine ni ipi?
Ya ngapi hiyo?
Hii ni sababu ya tatu Dasha. Utanivumilia Dasha leo.
Hiyo ya tatu unasema sasa hivi.
Hii ni ya tatu tu.
Ah, twenzetu.
Na zipo 10 hizi.
Mimi ndo nataka nizihesabu hiyo.
Sababu ya tatu kwa mujibu wa mtaalamu ambaye anaitwa David Booth. Huyu amekuja sababu ya tatu ambayo inapelekea mahusiano hayo kuvunjika ni swala zima la usaliti. Swala zima la usaliti. Na usaliti amesema huondoa uaminifu. Inapelekea ile kitu ambayo inaita infidelity, kutokuwa na uaminifu. Inaondoa usalama wa kihisia na inaondoa heshima. Kwa hiyo tukiwa katika mahusiano, ule usaliti wa mara kwa mara, sawa, huu unapelekea asilimia kubwa sana kuvunja mahusiano yetu. Kwa hiyo tuepuke kusaliti wenzetu. Tuwe na ahadi ambazo ni za kweli, lakini pia hata kama hupo na mwenzako wakati huo, basi jaribu sana kuchunga mipaka yako ili kusudi usije ukamsaliti na ukampelekea mwenzako maumivu na tatizo na matatizo mengine ya kisaikolojia. Kwa hiyo tuepuke sana haya masuala ya usaliti. Tuwe waaminifu. Kinyume chake ni kwamba tuwe waaminifu hata kama tulipo popote pale, basi tuwe na uaminifu katika mahusiano yetu.
Na huo unabeba kiwango gani cha kuvunjika kwa mahusiano?
Naam. Unasema Dasha?
Inabeba asilimia ngapi ya kuvunjika kwa mahusiano?
Hii inabeba asilimia nyingi sana. Bado sijafanya utafiti, sijamwona mtu ambaye amezungumza swala hili inabeba asilimia ngapi, lakini asilimia kubwa sana.
Hapo ndipo panapokuwa mwisho wake hapo.
Sawa, ina asilimia kubwa sana ambayo inapelekea masuala mazima ya inasababisha ya.
Inabeba safari nzima ya mapenzi kuvunjika.
Yaani usaliti ni vitu vidogo tu. Unaweza kufanya kitu kidogo tu, ikawa tayari ushamsaliti. Si lazima umwambie mimi na wewe basi. Unaweza kufanya kitu kidogo tu kama mwenzako tayari umeshamsaliti.
Sisi tunaamini usaliti ni mtu tu kutafuta mtu mwingine.
Hapana.
Yaani hivyo ndio tunavyochukulia. Tukizungumzia usaliti katika mahusiano tunaona leo tu nani Sefu kaenda kuna mwanamke mwingine,
Shesefu amemwacha kwa amechukua mtu mwingine.
Ama
Asha kaenda na mtu mwingine. Yaani sisi usaliti tunachukulia hapo. Usaliti tunaweza kuweka katika nafasi ngapi?
Usaliti Dasha una nafasi kubwa sana. Sawa. Usaliti muda mwingine hata kutotimiza yale ahadi zako sometimes. Sawa.
Uongo, kamba hizo.
Uongo ule pia ni usaliti. Sijui umeelewa. Sometimes mtu anamwambia mimi niko sehemu fulani, lakini kumbe hupo sehemu hiyo, uko sehemu nyingine unafanya mambo mengine. Hujamwacha bado, ni mke wako, lakini unamwambia mimi saizi niko kazini, kumbe uko sehemu nyingine ambayo unaijua wewe. Huo pia ni usaliti Dasha. Sijui tumeelewana.
Tusema uongo.
Kwa hiyo usaliti Dasha hii ina uwanda mpana sana. Kama tukipata muda tunaweza kuja tukaizungumzia kwa uwanda mpana sana. Lakini kwa leo tufahamu hapo ambapo tumepagusa.
Naam.
Na pointi nyingine hii ya nne anazungumza kwa mujibu wa Murray Bowen, huyu mtaalamu wa saikolojia ambaye alikuja na theory yake ambayo ilikuja na theory ya family system theory, kwamba mtu mmoja tu katika familia akiathirika basi huathiri familia nzima, na familia mtu huyo amegawa katika pembe tatu.
Kitu gani hicho kinaitwa?
Family system theory hichi bado sijataja point Dasha, huyu nimemtaja mtaalamu tu ambaye anaitwa Murray Bowen. Mtaalamu huyu alikuja na theory ya family system theory. Point yake alikuja na ipi ambayo inasababisha migogoro, ambayo inasababisha mahusiano kuvunjika? Alisema migogoro ya familia na watu watatu. Migogoro ya familia, kwa sababu alizungumzia zaidi familia. Watu watatu jamani, tuwe nao makini sana. Dawa, mashoga, Shesefu, washikaji bana.
Yeah.
Tuwe nao makini sana bana.
Marafiki hao.
Marafiki hao tunazungumza. Kwa hiyo watu watatu wanasema hao ndo ambao wanasababisha, kwa mujibu wa mtaalamu huyu, ndo watu ambao wanasababisha mahusiano kuvunjika. Kivipi? Inawezekana katika familia yako ikatokezea migogoro, ama katika mahusiano yako yakatokezea migogoro. Sawa? Kwa hiyo wewe ukaona, mimi hapa mtu wa kuweza kunishauri, niende kwa rafiki yangu ama niende kwa shoga yangu. Baada kukushauri ubaki katika uhusiano, mtu huyu ndo anakushauri utoke katika uhusiano. Huyu mtaalamu amefanya research na akagundua watu watatu wanasababisha sana, si tu mashoga na marafiki, hata wazazi muda mwingine. Sawa, hata wazazi wanavunja ndoa za watoto wao kwa mikono yao wenyewe wao, kutokana na maneno ambayo wanawapa wale watoto wao. Mwisho wa siku unaona ndoa zinavunjika. Ndoa nyingi sana Daasha saizi zinavunjika kutokana na wazazi. Kwa hiyo wazazi tuwe makini katika kuwashauri watoto wetu. Muda mwingine mtoto anataka kuendelea na mahusiano yale, lakini mzazi bado, mtu wa tatu tunazungumza huyo.
Lakini si labda mzazi kaona kwamba hayo mahusiano hayana afya kwa upande wako.
Suala la mahusiano nani Dahawa halitakikani liingiliwe.
Kwa vipi sasa lisingiliwe na mtu mwingine? Mzazi anaona kabisa huyu mwanangu hapa alipofikia hapa.
Manyanyaso.
Sawa.
Mwingine anaenda kumchukua mwenyewe mtoto wake, anaona kabisa huyu kila siku vipigo, huyu kila siku.
Ninakuja katika nini? Ninakuja katika point Dasha. Sawa? Ninakuja katika nini? Katika point.
Pointi.
Kwa nini swala hili? Sasa na umefurahi. Kwa nini swala hili tusiliingilie? Swala la mahusiano. Sawa? Swala la mahusiano ni swala la wenza. Na swala hili tukijaribu kuliingilia kati Dasha, mwisho wa siku hata kama ni mzazi, hata kama wewe ni nani, mwisho wa siku lawama zote zinakuja kwako. Nimeshachunguza kwa asilimia nyingi sana. Mtu wote, sisi makansela akija mtu, mara nyingi sana maamuzi anatoa mwenyewe. Hatumwambii kama huyu achana naye. Hiyo kauli hakuna kansela hata mmoja ambaye itanitoka. Achana naye. Sawa? Atatoa maamuzi mwenyewe. Wewe unaona tufanye nini? Sijui umeelewa. Tunampeleka kule mtu anakotaka counseling. Si kumtatua matatizo yake, tunamuelekeza mwenyewe kutatua matatizo yake. Kwa hiyo Dasha, masuala haya mahusiano, endapo ataingia mtu wa tatu, mwisho wa siku kitakachokuja tukezea chochote kile, basi mbaya anakuja kuonekana ni mtu wa tatu. Kwa hiyo unapaswa wewe kushauri, lakini hupaswi kutoa maamuzi. Kama wewe ni mama, kama wewe ni baba, unapaswa kushauri mahusiano ya watoto wako, lakini sio kutoa maamuzi. Ukitoa maamuzi, sawa, mwisho wa siku inaweza kuja kupelekea athari na inaweza kuja kupelekea matatizo mengine katika familia hiyo na kuonekana wewe ni mbaya.
Mzazi, tuache huyu shoga, tubaki hapa kwa mzazi. Mzazi anaweza vipi kuhimili? Ndio maana wakati mwingine pengine tunaaswa sisi tusiwapelekee wazazi wetu kila kitu, kwa sababu hawataweza kuhimili maumivu yetu sisi.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa. Ndio.
Lakini na wakati mwingine pia mzazi anaweza kusikia kama mtoto wake ana matatizo. Nilikuwa nazungumza na dada mmoja, nilienda kumfanyia kipindi, anasema alikuwa anateseka kwenye ndoa yake kwa takriban miaka 9.
Ndio.
Yeye anachezea kipigo, kipigo na yeye kipigo, yani alikuwa anahisi hayo ndo maisha ya ndoa. Yani yeye kila siku, yani yeye anajua watu wote katika ndoa ndo wanaishi vile, kwa maelezo yake mwenyewe kwamba yeye kupigwa ni jambo la kawaida.
Anaona ndoa ni uvumilivu, ndio huo uvumilivu. La kawaida.
Sasa kwa bahati alikuwa na watoto, lakini wale watoto wale wengine aliwaondosha wakawapeleka kwa bibi yao.
Ndio.
Sasa hiyo siku mtoto wake alikuja akakuta na akaona namna ambavyo baba yake anampiga yule mama yake. Kwa hiyo mtoto aliporudi kwa bibi yake akamwambia bibi yake kwamba mama, baba anampiga mama.
Ndio. Ndio.
Sasa mama yake roho ikamuuma, akatoka akaenda mpaka kwa mtoto wake.
Lazima ikume kama mzazi.
Kufika kwa mtoto wake akamuuliza, haya vipi, salama salama? Akamwambia, he, vipi hapa nyumbani mnaishi? Ya, salama tu mama, hamna tatizo lolote. Hakuna tatizo. Mbona nasikia unapigwa na hivi na hivi. Akamwambia, ah, nani mtoto wako? Akamtaja yule mtoto wake, aje akanambia mnapigwa. Ah, tulikuwa tunacheza tu. Yaani hajapigwa, kaficha. Umeona? Mama mke akamwambia sawa, akatafuta safari akarudi nyumbani. Hakumuuliza tena. Mpaka sasa kipigo kilipomzidi kimo, alijua safari pa kuelekea. Umeona? Sasa katika mazingira kama hayo unakuta wakati mwingine pengine labda ndio tukio limetokezea, purukushani papa papa, mzazi kaja anakuta jicho huna, anakuta katika hali ya kawaida anaweza kuhimili manake kukuacha pale bila kufanya maamuzi.
Hapana. Katika hali kama hiyo Dasha, hiyo ni hali ambayo imeshafika, ni hali stage mbaya. Stage sasa ya kufanya physical violence. Sawa, stage ambayo ya kuumiza mtu kimwili. Na ikifika stage ya kuumiza mtu kimwili, mzazi kama mzazi anaweza kuchukua action, sio kumwacha mtoto wake aendelee katika mahusiano ambayo ni toxic relationship. Mzazi kama mzazi anaweza kuchukua nini Dasha? Anaweza kuchukua action.
Anaweza kuchukua action hata ya kumchukua mwanawe, japokuwa kisheria ya dini haitakikani aondoke mke bila ya kupata idhini ya mume wake, lakini kisheria ya nchi zetu ya kisekula, mtu huyo mzazi anapaswa kumchukua kwa sababu tayari ameshachukia physical violence, lakini pia na akaweza kwenda kumshtaki na hatua nyingine za kisheria zikaweza kuchukuliwa. Kwa hali kama hiyo Dasha, kwa hivyo swali ulipiga Dasha, moja kwa moja nataka nikubaliane na wewe, na mimi nakubaliana na wewe. Si umeelewa? Nakubaliana na wewe. Kwa hali kama hiyo, mzazi ana uwezo wa kuingilia mahusiano hayo yaweza.
Maana kuna mambo madogo madogo tu ambayo yanaweza kujitokeza, wakati mwingine pengine mnaweza kumaliza wenyewe fine, lakini mpaka mzazi anafika anaingia kati.
Ya. Ndiyo. Kwa hali kama hiyo.
Maanake sisi wenyewe inawezekana wawili tumechangia hilo swala. Ndio hiyo kila siku unapeleka hizo kesi zilizokuwa hazina kikomo, aidha kama upande wa mwanamume au upande huu mmoja hapo anakuwa anapeleka kesi bila kikomo.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio maana unakuta pale wazazi wanashindwa sasa kuhimili, wanaona haya maisha kila siku, maisha gani haya kila siku?
Ndiyo.
Inawezekana hata mtu hapigwi, lakini huyu kila siku ana skendo mpya. Leo kakutwa Machui, leo kakutwa Makadara, kesho kakutwa kwa Hani, kesho kakutwa hapi, mpaka mzazi anaweza kumuita mtoto wake akamwambia bado unaweza kuendelea na unaona.
Huyo mwenza je, yeye yuko vipi? Yeye huyo mwenza yuko tayari kunini? Kwa sababu kuna hatua.
Yaani sasa mzazi ndo anaweza kumuuliza mtoto wake katika hali kama hiyo. Unajua mzazi anaumia zaidi, ndio hiyo mashabiki wanauma kuliko wachezaji.
Ni kweli.
Mashabiki wanauma kuliko wachezaji. Kwa hiyo inawezekana huyu mtoto yeye anaendelea kuvumilia maumivu, lakini mzazi anaona hata haiwezekani. Mtoto wangu kabisa hivi, yani ndio anateseka na mimi. Kwa hiyo yeye anaweza kufanya maamuzi akamwambia rudi hapa nyumbani, usiporudi hapa japo kwa wenyewe huko wanataka kuendelea.
Wanataka endelee, lakini kuna hatua Dasha ambazo za kutatua matatizo.
Ehe. Ndio.
Kama vile mwanzo umesema Dasha, umezungumza kitu kizuri sana kwamba sio kila tatizo ulipeleke kwa wazazi. Sawa? Sio kila tatizo ambalo linatokea katika mahusiano uanze kulipeleka kwa wazazi. Unajiharibia. Unajiharibia sifa. Sawa, Dawa.
Ndio.
Kesho kutwa ama siku za karibu tu huenda tukategemea Dahawa kuingia katika mahusiano. Ama Sheikh Sefu hapa. Sheikh Sefu ana kimya sana leo. Sheikh Sefu bwana, tuepuke sana endapo tutaingia katika uhusiano.
Shesefu anamuingia hayo.
Kila tatizo, yani vitatizo vidogo vidogo tu ukaanza kupeleka kwa wazazi.
Eh.
Kwa sababu ukipeleka tatizo lolote kwa wazazi, wewe ukienda kumshtaki mke wako kwa wazazi wako, usidhani kama unatengeneza, isipokuwa unamtengenezea mke wako chuki kule katika familia ile kule. Hata furahi mzazi wako akiona mke wako anakutendea wewe sivyo, na hapa utaanza kujenga chuki, na hata wale mawifi wataanza kumchukia. Mawifi wengi sana wanachukia nani zao kutokana na sababu kama hiyo. Kwenda mume kwenda kutia chuki kule katika familia nyingine, anaenda kutia chuki, anasema huyu yuko hivi hivi, mke wangu yuko hivi, mke wangu yuko hivi, mke wangu yuko hivi. Mwisho wa siku wale wao wanabeba kama lilivyo na wanaanza kureact kwa huyo mtu husika ambaye anafanya matatizo hayo. Kwa hiyo tusiwe watu wenye kupeleka peleka tu matatizo, tujaribu kuwatatua sisi wenyewe. Au mke anaweza kwenda kupeleka matatizo kwa mume, kwa familia yao. Mimi mume wangu uko hivi, uko hivi, uko hivi. Mwisho wa siku mume wako anakwenda katika familia hiyo, anaona, unaona anadharauliwa, unaumia wewe sasa mwanamke. Kumbe ulishaenda kumchafulia wewe mwenyewe. Ulishaenda kumchafulia mwenyewe kwa kwenda kumuelezea mambo mabaya, kama mume wangu yuko hivi, mume wangu yuko hivi, mume wangu yuko hivi. Kwa hiyo banko wake yule mtu anamuona yule mtu hafai. Banko wake anamuona mtu hafai. Hata ukienda sura yake anaonekana sura, lakini kiuhalisia anaonekana kama mbuzi tu. Sawa? Kwa hiyo hapo ile heshima yake.
Tuende pointi nyingine. Hiyo ya ngapi hiyo tumesema hiyo?
Hapo heshima yake. Okay.
Ya nne hiyo.
Tunaenda pointi ya tano.
Ehe.
Pointi ya tano kwa mujibu wa huu mtaalamu anaitwa Daniel Goleman. Mtaalamu huyu ni mtaalamu ambaye anahusika na masuala mazima ya emotional intelligence, masuala mazima ya kudhibiti hisia. Na amezungumza sababu ambayo inapelekea mahusiano kuvunjika. Kwa mujibu wa mwanasaikolojia huyu anasema ni kushindwa kudhibiti hisia. Hisia dawa.
Kivipi?
Hatudhibiti mihemko yetu.
Kivipi?
Tudhibiti mihemko yetu. Tusiamue kwa kutumia hisia, tuamue kutumia fikra. Tuwe na tafakuri za ndani. Sio tumesikia tu mke wako hivi, haya ameshakuacha. Mwisho wa siku sasa ukaanza kupitia matatizo sasa wewe ukaanza kupata tabu sana. Tuamue kwa kutumia tafakuri za ndani, tuamue kutumia cognition not emotion. Watu wengi sana tunaharibikiwa dahawa kwa kuamua kwa kutumia nini? Kwa kutumia emotion. Zile hisia. Mtu anaamua kutumia hisia kali, anajiona yeye pale ndio mwanamume. Lakini akija kaa kitafakari, aona kumbe ilikuwa si sababu ya kumwacha mke wangu. Mtu bado anamtaka lakini tayari ameshachukua maamuzi.
Maamuzi.
Kwa hiyo tujaribu kudhibiti hisia zetu, tujaribu kudhibiti, tuwe na emotional intelligence. Ukisoma mtaalamu huyu kuna njia za kuweza kudhibiti emotional.
Utazielewa. Kwa leo hapa sitazieleza. Kwa hiyo emotional intelligence, tuwe na uwezo wa kudhibiti hisia, tusiamue kwa kutumia just emotion. Tutafakari kwanza kabla ya kutake action. Waswahili wanasema look before you leap, fikiri kabla hujatenda. Fikiria kwanza kwa kina kabla hujatenda. Limetokea kitu kwanza litie katika mizani ya akili. Ulijua hili hichi kitu je, ni kweli, ni sahihi, ni vipi? Halafu utake action.
Sasa hapo hapo tukiangalia kuna baadhi ya matukio labda yanakutokezea ama yanakukuta wewe kutoka kwa mwenzi wako, labda mume anashuhudia kwa mkewe mara kwa mara, labda hii tabia kununa nuna bila sababu. Mtu kasharudi kazini ashachoka, maisha jua kali sasa hivi halitambulikani kaskazi ama kiangazi. Yaani kiufupi tafrani, na akirudi nyumbani anamkuta mama watoto ananuna tu, yeye kazi yake. Sasa inawezekana
Wapo hao. Utafikiri ameng'oa jino muda wote amenuna yani.
acheke akapita upepo.
Nikukumbushe tu hapa msikilizaji, 0676277927 ndio namba yetu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kama unataka kuuliza, unataka kuchangia. Tunazungumzia sababu zinazopelekea mahusiano yote kuvunjika. Pengine inawezekana sababu hizi ambazo zinatajwa na wewe unazo tele huko.
Ya, dawa swali lako hilo kama sijalipata vizuri, hebu unaweza kani tena
Unasema kwamba tusiwe tunakurupuka katika maamuzi ya, lakini unakuta labda kuna tukio hilo wewe kwa mwenza wako halibadiliki, kila siku ndo hilo hilo.
katika kufanya maamuzi ya halibadiliki.
Wewe ukirudi kanuna, sababu ukiuliza hujui.
Huijui.
Mhm.
Ya, mtu kama huyo da Hawa, kitu cha msingi sana, hem jaribu kwanza kuongea naye. Ujue tatizo ni nini. Muda mwingine ananuna, labda inawezekana kuna reason behind. Mna kawaida ya kuhifadhi vitu. Maana sasa Dana atasema wanawake tu kila siku, mna kawaida ya kuhifadhi vitu wanawake, kutokusahau. Kwa hiyo inawezekana mtu ulimtendea kitu wiki iliyopita, lakini bado akawa nacho. Kwa hiyo mume kama mume ni muhimu sana kujua kuweza kumuuliza, sio na wewe baada ya mshana na wewe ukasema acha nipotezee, acha niendelee na yangu. Hapana, wewe ni arijalu, wewe ndo kiongozi, arijalu qawwamuna ala nisai.
Na kununa hawanuni wanawake tu, la wanaume wengine wanuna.
Wewe ukinuna na mara mbili
Sawa, ni sawa. Ananuna mara mbili. Kwa hiyo sasa hapo ni muhimu sana mume kama mume akae chini na mke wake, ajue sababu ni nini. Sawa, sababu ni nini ambayo inamfanya huyu mke wangu kila siku nikirudi akawa amenuna. Baada ya kupata sababu ajaribu kujirekebisha. Na kama hajazungumza bado, kuna wanasaikolojia ambao anaweza mtu akaenda akafunguka hisia zake. Hapa nadhani inaweza ikasaidia.
Na kuna baadhi ya watu Mungu kawajalia kila kitu wanachukulia poa tu wao. Yaani hawachukulii vitu kwa uzito.
Hawana wasiwasi.
Hawana wasiwasi. Inawezekana kweli akakukera kweli, lakini akishatoka nje ya mlango akakwambia rohoni mwake utajua mwenyewe.
Wapo hao. Utajua mwenyewe.
Akirudi anataka maisha yaendelee kama hakuna kilichotokea.
kilichotokea
Lakini kumbe mwenzie ankereketwa ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani.
Kwa hiyo ndio maana kila akiingia na furaha, kila akiingia na furaha.
Yeah.
Na hataki kujua wala hataki kuuliza. Kwa nini labda kuna hiyo sababu?
Yeah.
Yaani yeye ndo kamaliza.
Na tuwe na
Kubwa atakwambia wewe nao kununa tu, jambo dogo nuna tu.
umechukulia serious.
Kila kitu anachukulia kawaida sana. Unajua vitu vinavyotokea ni vidogo kuliko vikubwa.
Ni kweli.
Na inawezekana pia
Neno moja tu likamfanya mtu siku hiyo asikae tena vizuri. Lakini
na inawezekana pia jambo kubwa likawa halivunji ndoa. Inawezekana pia vitu vidogo ndio vinavunja ndoa.
ya vitu vidogo tu vikaweza vikavunja ndoa. Neno moja tu likapelekea tena mtu kutamka talaka na kuweza kusababisha mahusiano hayo kuvunjika.
Ya tano hiyo.
Hiyo ya tano.
Ya sita.
Haya. Sababu ya sita kwa mujibu wa mtaalamu John Gottman, huyu hatuwezi tukamwacha jamani, maana mtasema msinitungia jina mkaita Gottman tena. Maana kwa sababu skuli kila ukisomeshwa kitu wanaweza kukutungia jina. Kuna mwalimu wetu si alikuwa anasomesha nini, eh?
Topic ile ndo unapewa jina lako. Sasa kuna mwalimu wetu tunamuita Atomic.
Umeona hiyo? Kuna mwingine si mwalimu anaitwa Molly, ilikuwa number of Molly, anaitwa Molly tu. Kutokana na tangu siku tunaingia number of Molly, number of Molly. Yeah. Kuna skuli mimi nilikuwa nakusomesha wakati na nini kabla sijapata ajira bado serikalini. Nasomesha mwisho wa siku akaita agriculture. Kwa kutumia kusomesha geography. Yaani nasomesha, yaani unaona kila ikaa tangu siku tulianza tufikia malizi mpaka tukafika mpaka tumalize. Kwa hiyo nikawa nasikia anafunza agriculture. Agriculture jamani, hao wanafunzi wamenifahamu sana au vipi?
Na si hasha hata akiambiwa nenda kwa mwalimu fulani, yule mwalimu fulani yule akataja hiyo mwalimu wa agriculture.
Agriculture lakini sasa hata ni mtu ajue ya.
Jina lako halijui.
Kwa hiyo msije na mimi mkanitungia jina mkasema Gottman. Huyu mtaalamu Gottman lazima tumgusie. Kwa sababu huyu ndo mtu wa kwanza ana vitabu vifika hata 7 ambavyo nini?
Mahusiano.
Ukivitaka naweza nikakutumia navyo hapa. Vipo vingi sana kama 7. Lakini tu bahati mbaya vimeandikwa Kiingereza, tena Kiingereza kile chenyewe. Kwa hiyo lazima kwanza una dictionary pembeni.
Sio shida.
Yeah. Sasa mtaalamu huyu amezungumza mahusiano mabovu.
Mawasiliano mabovu.
Mawasiliano mabovu.
Mawasiliano mabovu, mawasiliano ambayo yalikuwa si mazuri. Mawasiliano duni.
Kule kutokuwa karibu na mawasiliano tofauti.
Tofauti. Sawa. Jamani, mawasiliano kwa mujibu wa mtaalamu huu ni uti wa mgongo wa mahusiano mazuri. Yaani mawasiliano bila ya kuwa na mawasiliano mazuri, anasema huu ni sasa na meli ambayo ilikuwa haina rada. It's like a ship without a radar. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kuwa na mawasiliano mazuri. Mawasiliano mazuri ndio msingi wa mahusiano ambayo yalikuwa bora. Tukiweza kujidhibiti katika mawasiliano yetu tu, communication, namna ambavyo una communicate na mwenza wako, basi utaweza kuishi miaka mingi sana na mwenza huyo. Lakini tunachokosea sisi wanaume, wanachokosea wanawake ni mawasiliano mabaya. Mtu ana maneno mabaya.
Na maulimi nakosekana.
Ulimi, nyama ulimi unakosekana. Ulimi kiungo kidogo tu, lakini kinaweza kuharibu nchi nzima kwa dakika moja tu, kinaweza kuondosha amani ya nchi. Kwa hiyo tujaribu sana kuwa na mawasiliano ambayo yalikuwa ni mazuri. Na akaya na tabia nne ambayo tayari nishawahi kuzungumza zamani, ambayo ni kuepuka ukosoaji, dharau, lakini pia kujitetea kupita kiasi, yani kujidefend kila muda, yani unachoambiwa wewe ndio uko sahihi tu. Na kitu kingine akazungumza masuala mazima ya kununa. Haya ameshazungumza, sitaki niaguse sana.
Lakini hapo katika hayo mawasiliano, wakati mwingine inawezekana mtu akajikuta anapata hizo hasira, anamwambia mwenzie maneno ambayo pengine wala hakutaka kumwambia, lakini hasira zimemsukuma huko, ndio ile mihemko tu kudhibiti hisia, si ndio?
Naam. Tukasema tudhibiti.
Lakini unakuta pengine labda umemkataza hilo jambo, pengine labda unamwambia hichi kiti hapa usikiondoe, kiti hichi usikiondoe, kiti hichi usikiondoe kwa sababu moja mbili tatu.
Ndio.
Lakini tu kwa sababu tayari kichwani mwake ana mambo yake, anakuja kiti kile kakiondoa.
Anakiondoa.
Sasa unamuuliza kwa nini kitu kingine amekwambia usikiondoe? Maelezo ya msingi hana. Sasa hapo inawezekana pengine ule mmoja akapaniki akamwambia maneno ambayo hana mwelekeo.
Akapanic. Yalikuwa hana maana.
Sasa ndio hiyo tunasema sio inaingia katika hayo mawasiliano kwamba nishakwambia hichi usikifanye, lakini yeye anaenda kukifanya hicho hicho.
Hiyo inaingia hapo. Yatakana wewe kama wewe uwe na emotional intelligence, uweze kudhibiti hata kama vipi. Sisi wana saikolojia mara nyingi sana, dasha, na hapa siri tu na wadokolea kidogo. Je, wasikia siri hiyo? Sisi wana saikolojia tulio wengi sana, inakuwa kukumbana na mtu ni nadra.
Wewe ndio mwana saikolojia.
Kivipi yani? Ngojea kwanza dasha nakuja. Sawa, na nyinyi ndio tunawafundisha sasa. Sawa. Mara nyingi sana inakuwa kwamba mtu akifanya kitu muda mwingine, kama ushamwambia kitu usikiondoshe, usikiondoshe mara ya kwanza, mara ya pili, bado anafanya hicho. Sisi inakuwa tunamchukua tumweka katika mtu haiko sawa kisaikolojia, haiko sawa kiakili. Na tukishamweka haiko sawa kiakili, hatuwezi kugombana naye.
Saikolojia.
Wewe ukigombana na mtu ambaye haiko sawa kiakili, na wewe utakuwa huna akili. Sijui umenielewa? Wewe ukigombana na mtu ambaye ni hana tatizo, ana matatizo ya afya ya akili na ana changamoto ya afya ya akili, na wewe pia utakuwa na changamoto zaidi.
Mwenye changamoto.
Kwa hiyo mimi mtu akifanya kama hivyo nakuwa tena tunamuondoa tu katika uhalisia. Nikishamweka hapo mie sijipi tena pressure ya kuanza kuchukiwa. Ana tatizo la afya yake basi. Lakini sasa kwa wewe utaona anifanya makusudi yule.
Makusudi kabisa. Nishakwambia mtu usiukate, unaenda kukata makusudi.
Anifanya makusudi. Yeah. Yeah. Utaona anafanya makusudi. Haya, tunaenda kwenye point nyingine ya saba.
Ya saba hiyo.
Ya saba, kwa mujibu wa mtaalamu Abraham Maslow. Mtaalamu huyu ni mtaalamu nguli sana masuala ya saikolojia, ya masuala mazima ya humanistic theory ambazo zinahusiana na chimbuko hasa la binadamu katika masuala mazima ya kisaikolojia. Amezungumza sababu ambazo zinapelekea watu mahusiano kuvunjika ni kukosekana kwa mahitaji ya msingi.
Mahitaji ya msingi.
Kukosekana kwa mahitaji ya
Msingi.
Kama
kukosekana kwa mahitaji ya msingi. Mahitaji ya msingi kwa mujibu mtaalamu huyu alikuja na theory yake ambayo inaitwa Abraham Maslow, akazungumza swala zima la kuna mahitaji ambayo binadamu kama binadamu anastahiki mahitaji hayo ayapate, na endapo mahitaji hayo akiyakosa, basi lazima migogoro itakuwa haiepukiki. Mahitaji hayo ni yapi? Hitaji la kwanza kwa mujibu wa Abraham Maslow, ukisearch tu Abraham Maslow yatakuja mahitaji pale kama saba, kama tano. Hitaji la kwanza ni physical need. Physiological need. Physiological need, mahitaji ya kimwili dasha. Lazima umpatie mwenzako mahitaji ya kimwili ikiwemo chakula, makazi na kadhalika. Vikosekana hivi vitu, wewe ni mume jina tu, upeleke mahitaji ya msingi, basi utasababisha mahusiano hayo kuweza kuvunjika. Kwa hiyo physiological need, hawezi kupata mahitaji yale ya kimwili. Lakini pia ya pili alizungumza ni safety and security need.
Apate mahitaji ya usalama. Sawa, au yuko salama, au yuko salama kihisia, au yuko salama kisaikolojia, au yuko salama kijamii, au yuko salama yani au yupo salama kwa hali zote. Akiwa salama katika hali zote mtu huyu, itampelekea mtu huyu kuweza kudumu katika mahusiano hayo. Lakini mtu huyu akiwa haipo salama kihisia, kila siku unampiga matukio, haipo salama kisaikolojia, mtu huyo baada ya kumfanya wewe awe na tulizo la nafsi, ndio unamfanya awe na mahangaiko, awe na taharuki. Sawa, stress, matatizo yote ya kisaikolojia umeshamtia. Sawa, mtu huyo utaweza kumfanya asibaki katika uhusiano huo. Hicho ni kitu cha pili. Hilo ni hitaji la pili dash. Hitaji la tatu alizungumza ni love and belonging. Sawa, ile mahitaji ya upendo alizungumza kama ni mahitaji ya binadamu ambayo atakana awe nayo. Sheikh Seif, vipi? Hilo hitaji unalo? Ah, unalo upendo wa baba na mama. Haya. Mahitaji ya nini?
Anao na mengine huyo.
Mahitaji ya upendo. Jamani, mtaalamu huyu amezungumza swala la upendo ni kitu cha msingi sana. Kila mtu ana haki ya kupendwa, kila mtu ana haki ya kusapotiwa. Akikosa mtu upendo katika mahitaji hayo matano, mtu tayari kuna moja amelikosa. Na akilikosa hitaji hilo inakuwa ni mtihani katika maisha yake. Maisha yake inakuwa ni tafrani. Sawa? Kwa hiyo anahitaji mtu huyo apate hicho kitu, a love and belonging. Sawa? Kitu kingine ni self esteem need. Apate ile mahitaji ya kuthaminiwa. Kuthaminiwa. Nazungumza kidogo kidogo tu hii mada nzima. Nazungumza kidogo kidogo tu saizi. Mahitaji apate nini? Apate kuweza kuthaminiwa na mwenza wake.
Athaminiwe, athaminike, aheshimiwe,
Sawa? Aweze athaminike. Aheshimu. Dasha kushamaliza. Na kitu cha mwisho, mahitaji ya mwisho ni self actualization. Kutambulika. Sawa? Atambulike ule uwepo wake, atambulike ule uwepo wake. Kwa hiyo kitu hicho kinaweza kikafanya mahusiano hayo yaweze kudumu.
aone kamiliki na yeye.
Na yeye anaweza kufanya masuala hayo aweze kukamilika, lakini pia anaweza kufanya mambo hayo yaweze kubakia. Akikosa mahitaji hayo, kwa mujibu wa huyu mtaalamu Abraham Maslow, mtu akikosa mahitaji hayo ambayo nimezungumza, basi kuna possibility kubwa sana mtu huyo wa kujivua katika uhusiano huo.
Namba 8.
Uko vizuri Dasha leo? Mpaka namba unaijua.
Sababu yangu leo Jecha yupo.
Haya, namba 8. Namba 8 kwa mujibu wa mtaalamu ambaye anaitwa John Bowlby and David Booth. Mtaalamu huyu amezungumza kuna sababu ambayo wivu wa kupitiliza. Nataka nipate siku sasa nizungumze kuhusiana na masuala hayo. Wivu wa kupitiliza huu unavunja mahusiano Dasha. Mi jamani, sababu zipo nyingi, wasikilizaji ambao wananisikiliza, sababu zipo nyingi, ila mimi nagusa zile za kisaikolojia. Sababu ziko tele za zitafika hata 100, lakini nagusa zile ambazo za kisaikolojia zaidi.
Wivu uliopitiliza.
Wivu wa kupitiliza Dasha, tupunguze ule wivu wa kupitiliza. Kwa sababu wivu wa mujibu wa mtaalamu huyu amegawa, kuna aina mbili za wivu. Kuna normal jealous, sawa, ule wivu wa kawaida, na kuna wengine ambao wanaitwa pathological jealous. Pathological jealous ni wivu wa kupitiliza. Huu ni wivu wa maradhi sasa. Sasa wivu huu ndo ambao Dasha tulikuwa tuhitaji. Sio kama mimi mwenyewe nina wivu sana. Nina wivu lakini wa kawaida. Sio ule wa kupitiliza. Sitakaa na mke wangu napita afu jicha anasalimia salimia chika naye afu tena sio. Lazima nitakuwa na wivu hapo. Lakini sasa sio tena nikaanza kufikiria tena mingine na mingine mpaka ikapelekea kuingia katika maisha yangu. Tuwe na wivu wa kiasi ambao unaitwa normal jealous, ambao huo ni kila mtu ambaye ana upendo kwa mwenzake lazima awe nao. Lakini ule wivu wa kupitiliza tena ukawa muda wote unamfuatilia mke wako, hatua anapiga huko hivi nyuma, humpi hata uhuru.
Tupeane hata uhuru.
Simu ikifika mtu akifumba jicho tu aanza kupekua simu kuangalia simu ya mume wako, waanza kupekua kuangalia simu ya mke wako, unajitafutia matatizo mwenyewe.
Hebu hapo kidogo unakuta kwamba kuna watu wana mtindo.
Amka Jecha.
Ushapata hapo je?
Yaani unajikuta, tujalie labda tumtolee mfano mtu A, yani ana mwenza wake katika mahusiano kabisa yani. Lakini unajikuta pengine labda mwanaume hana time na ya mwenzake, yani
Fuatilia.
kumfuatilia, lakini unamkuta yeye mwanamke yeye ndo kabisa kikiekwa kimedakwa. Yaani ikafikia tu mwisho kajua bwana kabadilisha password. Unaona eh? Una mambo yako tayari ushabadilisha hii password. Haikuwa hii mwanzo hii. Yaani tayari manake yeye kwa mwenzake kila kitu sicho, lakini yeye anakuwa ala hana time na hafuatiliwi na nini. Watu hasa hawa tunaweka katika kundi gani kabisa?
Sejeja hilo swala la kufuatilia hivyo, muda mwingine mtu kutokujiamini. Sasa wewe mke kama mke tayari umeshaolewa, sawa, umo katika mahusiano ambayo ni salama, Mahusiano ambayo ya haki ambayo hata Mwenyezi Mungu anatambua. Una wasiwasi gani tena kwanza kumfuatilia mtu? Adasha. Ukaanza tena muda wote tena ukaona wewe ambao umewekwa ndani ndio mwenye thamani. Mimi watu mara nyingi sana hapa hiyo nini? Wewe ambao umewekwa ndani ndio mwenye thamani. Shejeja hiyo hali inakuwa ipo ni kweli.
Lakini kuna vitu viwili hapo. Sawa, mimi ndo nilikuwa ndani ndo nina thamani.
Ndio.
Lakini wakati mwingine thamani hiyo haiwezi kupotea kwa sababu mimi ndo mke wake, lakini huko nje unasikia hizo japokuwa umesema tusiamini maneno ya kusikia, lakini kwa hani ana mtu, Kwerekwe ana mtu, Chuini ana mtu, na hizo kwa sababu wakati mwingine pia wasiwasi huwa hauji kama hakuna sababu ambayo inapelekea huo wasiwasi.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa nyendo zake sizo na stori unazozisikia zinafanana na matukio, utakosa hiyo hali ya kuwa na wasiwasi.
Mm.
Sasa mfano labda wakati mwingine anakutana nayo kweli, anayashuhudia hayo matukio yote. Sasa hata kama mimi ndo niliolewa, ndo niko ndani, ndo ninapo hiyo thamani, hapo kuna thamani kweli tena? Hiyo thamani yako bado inaendelea kubakia, wakati unajua kabisa mume wako huyu au mke wako huyu, uko dunia yote uko nje wanamuelewa, wote wanamfahamu.
Yeah. Mhm. Mm.
Hiyo thamani yako hata kama ndo umeolewa uko ndani iko wapi?
Dasha, thamani bado ipo. Sawa, japo kuwa hapo tena umenisuka swali. Ila thamani Dasha bado ipo. Wewe ambao umewekwa ndani, hata kama atakuwa na watu 100 nje.
Uko ndani. Sasa heshima yako hata kwenye jamii iko wapi inakuwa?
Wewe wewe heshima yako bado ipo. Alikuwa hana heshima hapo ni mwanamume ambaye yeye ataanza kuwa na huku kwa huku kwa huku. Wewe heshima yako bado ipo.
Yeye hana heshima na yeye pia, lakini anakuvunjia na wewe heshima pia.
Wewe sio sababu ya kumfanya yeye nini afanye hivyo. Wewe inafanya watu wakunyeshee vidole, ni kweli. Sawa. Lakini sasa Dasha, sometime hii kufuatilia sana. Wewe unafuatilia sana
Wakati mwingine mtu hufuatilii.
Vitu
mume wako Dasha.
No, kuna vitu, kuna namna ya, kuna watu
unavisikia pia.
Mhm.
kweli wana ile namna ya kufuatilia vitu, lakini kuna watu wengine hawataki kufuatiliwa shehe.
Ndio. Mm.
Yaani yeye mwenyewe anajieleza kila kitu. Maana yake pengine mtaani hapo unaweza kusikia story tele au ukamshuhudia, wengine wanawashuhudia kabisa umezao. Leo ukamfumania umo ndani pengine.
Mm. Mm.
Leo na dada wa kazi, leo tukapita ndugu yake kampitia na yeye. Leo sijui, yani unakuta kesi kama hizo zinatokezea kwenye jamii hivyo. Mtu anakuambia ndugu yangu kaja tu, mume kamtongoza tayari.
Wengine na matatizo ya saikolojia Dasha.
Mfanyakazi hawakai ndani, mfanyakazi anayekuja yeye anamchukua. Utasikia mtoto wa jirani hapo kawachukua. Tena hapo huyo atakufuatiliwa.
Wengine wana matatizo ya kisaikolojia Dasha, tuletewe na saikolojia tujaribu kunini. Maana kuna matatizo ya kisaikolojia ambayo
Sasa kuna vitu kama hivyo, wakati mwingine mtu anaweza kufanya maamuzi kwa sababu hata kama mimi ndio nimeheshimika, lakini hiyo heshima yangu inabakia vipi kudumu kwamba mimi huyu amenichagua kuiona thamani yangu.
yeah.
Lakini huko nje kila siku na pengine mwingine anatukana mpaka na wanawake wa huyo.
Anatukana. Ya, hiyo itakuwa ni hapo tena ni essay mbaya.
Mimi namjua mtu kaenda kupigwa mjamzito na wanawake za mume wake waenda kumpiga hapo nyumbani kwake. Hiyo thamani hapo inabakia wapi?
Hiyo ni too much tena. Hiyo ni too much.
Mwana saikolojia.
Ikifika hali kama hiyo, hebu tujaribu kuonana na hawa na saikolojia just kuweza kuambia masuala hayo na kuangalia namna gani ya kuweza kukusaidia. Muda mwingine Dasha, hawa wanaume ambao wako hivyo, muda mwingine wanakuwa na matatizo ya kisaikolojia ambayo inapelekea kuna wanaume ambao wao wanawake wote wao ni wazuri. Sijui umenielewa?
Hakuna mtu mbaya, shehe, watoto wazuri, lakini
Ni sawa, ni sawa, lakini kuna ile mtu huwezi kuvutika na kila mtu.
Au unakuta na huyo mwanamke anajulikana mtaa mzima, mke wake huyu kila mtu ampita, kila mtu ampita.
Huwezi kuvutika na kila mtu Dasha.
Hii inakuwa shida.
Huwezi kuvutika na kila mtu. Kwa hiyo lazima Dasha hapa tuweze kuonana hawa na saikolojia kwa ajili ya kuweza kuelezwa hivyo vitu na kuweza kuvishughulikia, kuangalia tatizo ni lipi na namna gani ya kuweza kulishughulikia.
Tuanze tu namba 9.
Ili anachokizungumza ule wivu wa kupitiliza Dasha tupunguze, kwa sababu sometimes unaweza kufuatilia ili iweje wewe ukishajua Dasha kama mume wako ana mtu mwingine, si unataka kufanya ndoa yako mwenyewe.
Wivu kupitiliza tupunguze. Ndio na maana nasema kuna namna ya kufuatilia. Kweli kuna ile hali mimi namkumbuka mtu wangu mmoja wa karibu sana. Yeye alikuwa mke wake akimpa ruhusa, anampa ruhusa mwenyewe, anaenda zake na safari zake. Lakini wakati huo alipokuwa anakaa mji ulikuwa hujakuwa sana bado.
Mm.
Kwa hiyo akijua kampa ruhusa mpaka saa 12 usharudi. Kwa hiyo yeye anajificha pahali, anamwangalia anarudishwa na nani, anarudi na nani.
Mm.
Ajitia kama kwenye vichaka hivi kwenye nini, anamwangalia. Sasa hiyo ndio hayo maradhi tunosema. Umeona eh?
Akitafuna na nyoka.
Umeona sasa, na yule mke wake alikuwa ameshamjua. Kwa hiyo na yeye saa nyingine anabadilisha njia sasa, anarudi zake ndani.
Okay.
Kwa hiyo yeye kule anaanza kukaa kama saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 pengine ankurupuka huko. Tena huko anamsikia nje, anakuja huko ndani, anasema kija anamkuta mwenzie katulia ndani. Umerudi sana? Nimerudi zamani, nimekupita mimi nimekuona, sio umejificha pale fulani. Umefahamu eh? Sasa hiyo ndio tunaweza kusema sasa hizo pressure nyingine. Lakini mara nyingi sana mtu wasiwasi huwa unaanza badala ya wewe kumuonesha
Kuona vitendo
Kuona
mazingira fulani
baada kuona mazingira si salama.
jinsi baadhi ya vitu.
ambayo si salama ya mawasiliano, pengine ameweza kupungua ndani, hakuna mawasiliano.
Ndio.
Sasa pengine kama ndo mwanamume anarudi, pengine dharau zile, hamna ile heshima tena. Hapa kuna kitu kinaendelea. Mtu lazima atachunguza.
Ni kweli nakubaliana nawe Dasha. Tunaenda na pointi ya 9 ambayo kwa mujibu wa Carl Jung huyu 1985 mpaka 1961 amekuja kuzungumza kuhusiana na masuala mazima tofauti wa kihaiba. Utofauti wa kihaiba unasababisha mahusiano kuvunjika. Sawa, different personality, tunasema ile personality ya watu. Sawa, Dasha, kabla ya kuoa na kuolewa watu ni muhimu sana kufahamu personality zao. Kwa sababu kwa mujibu wa mtaalamu huyu, yeye personality kuna watu wamegawa aina 5, 10 ngapi? Ila kwa mujibu wa mtaalamu huyu amegawa personality aina mbili, ambayo haiba aina mbili. Kuna ya introvert na extrovert. Introvert ni wale watu ambao ni wakimya. Sawa, na extrovert ni wale watu ambao wanapenda kuongea sana. Kwa hiyo katika swala zima la ndoa basi ni muhimu sana kuangalia haiba ya mtu. Kwa sababu introvert anakuwa, sifa ya introvert anakuwa ni mtu mkimya. Anakuwa ni mtu ambaye hapendi maongezi sana, hapendi sana kuongea. Sawa, mtu huyu anakuwa ni mtu ambaye mwenye kupangilia vitu kwa utaratibu. Kama ni mwanamke utaona nyumba amepanga vizuri. Sawa, lakini pia mtu huyu anakuwa ni mtu msiri, hapendi mambo ya kuzungumza zungumza tu. Sawa, hali kama hizo. Lakini huyu extrovert anakuwa ni mtu mwongeaji sana. Extrovert, yani muda wote mtu akikaa dakika mbili tukashazoeana naye. Mtu huyu anakuwa ni mtu mwenye kuwa na marafiki wengi. Huyu hapendi marafiki, lakini huyu anakuwa na marafiki wengi. Huyu anakuwa ni mtu ambaye ni chafuzi chafuzi tu. Ukifika humo hujui kama suruali wapi nini wapi nini wapi. Chumba kimeparaganyika.
Sefu vipi?
Sawa. Lakini pia mtu huyu anakuwa hawezi kukaa na siri sana. Hagandishi yani. Ukimwambia hapo.
Freezer lake halina gesi.
Sasa watu hawa wakioana ambao wana personality, wana tofauti za kihaiba. Mwanamume yeye ni introvert, ni mkimya sana. Mwanamke sasa ni mzungumzaji. Kila akipita darasa huyu anasalimia, darasa huyu anasalimia, inakuwa hapo ni mtihani. Wanaume wengine hapo wanaanza kujenga wivu na ndo wanaanza kuharibu mahusiano hayo. Kwa hiyo lazima tuangalie, ni muhimu sana kuoana na watu ambao wako na personality ile moja. Kama mtu ni mwongeaji, basi apate mwongeaji mropokaji mwenzake.
Lakini wengine wanadumu huko.
Sawa? Mtu anadumu sometimes baada ya kushaelewa na kushaeleweshwa. Kwa hiyo kuna mtu mwanamke sometimes au mwanamke inawezekana kwa mkimya. Mwanamume yeye kila anayepita, yeye kila mtu rafiki yake, akienda mjini huko kamvuta shati huyu, kamvuta shati huyu, inakuwa ni mtihani. Sawa. Sometimes mwanamke akawa hapendi marafiki sana, lakini mume yeye kila siku marafiki. Muda wote yuko vijiweni, muda wote nini? Haya dumu mapenzi haya. Mwanamke anapangilia vitu vizuri, lakini mwanamume akija ndo anachafua yeye.
Hapo kipengele kizito hicho.
Sawa. Umepanga nguo kabati vizuri, lakini si kumwachia kutafuta nguo yake tu, kabati lote.
Alafu zote zikuta chini.
Halafu zote zikuta chini, alafu alaze inue. Sijui umenielewa? Sasa hawa watu ambao wana introvert personality inakuwa watu wa taratibu sana, taratibu. Sawa, na hawa wanaweza kuwa madaktari, wanaweza kuwa na watu wengine. Waandishi wa habari sana wanakuwa wa extrovert hawa. Watu waongeaji sana. Wakiwa watu wa kimya hawa, watu ambao waandishi wa habari inakuwa ni mtihani. Japokuwa mwisho wa siku ana adapt.
Na wapo lakini.
Lakini kuna kuchaguliwa kazi kutokana na personality zao watu. Kwa hiyo hata mke na mume ni muhimu sana kwa zile haiba, kuangalia haiba. Kwa hiyo endapo atakuwa na haiba tofauti, basi uhusiano huu unaweza kuvunjika. Hii ni mada kubwa sana.
Namba 10.
Lakini mtu anaweza akabadilika pia kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine.
Anaweza kabadilika. Yeah, una uwezo mtu wa kumnini kidogo kidogo, lakini kumbadilisha mtu personality inakuwa ni very difficult.
Utabadilika tu wewe.
Tofauti na tabia. Tabia mtu anaweza kubadilika, lakini personality inakuwa ina take time sana.
Okay.
Yeah, anajiforce tu mtu ku react.
Lakini mnaweza mkakubaliana tu.
Yeah, mnaweza mkakubaliana kwamba yeah,
Utakuwa ushamjua mwenzako, huyu roporopo.
huyu bana roporopo, huyu hawezi siri.
Akienda akikwambia naenda kununua chumvi, chungwi pua.
Nikimwambia siri saizi.
Kwa sababu harudi. Twende namba 10.
Sababu ya mwisho Dasha. Sababu ya mwisho ni kutokusameheana. Tuwe na tabia ya kusamehe. Sawa. Tusiwe na tabia ya kukumbusha makosa ambayo yamepita. Makosa ya mwaka 2002 Dasha unakumbusha saizi. Tusiwe hivyo bana.
Si umerudia yale yale. Sikukumbushe mimi.
Na labda tukio lile lile.
Na tukio ndo lile lile, 2020 umefanya lile lile, 2010 umefanya lile lile.
Yeah.
Sikukumbushe vipi sasa?
Kwa hiyo tuepuke. Kuna mtaalamu ambaye anaitwa Everett Washington. Mtaalamu huyu amezungumza kwamba swala zima la kusamehe ni swala ambalo ni muhimu sana katika mahusiano. Kusamehe na kusahau. Maana nikisema kusamehe tu mtu atasema nishasamehe, lakini kitu hicho bado ana kichwani, hujasamehe bado. Sawa? Ukisema shefu nishasamehe, lakini kitu hicho bado uko nacho kichwani, kina rotate muda wote, unakumbusha muda wote, hapo hujasamehe. Sasa ili usamehe, Wewe samehe, alafu tulichokisahau kabisa kama hakijawahi kutokea.
Sasa kapu langu mimi halifichi, linahifadhi.
Ni rahisi kusahau. Halifuti, yani halipotezi.
Mwalimu wangu Shomari ananiambia na tuna cup, sasa cup
Sasa ndo uwe na nini hiyo ya kuweza kuna tunazungumza kwa mujibu wa Sigmund Freud, uwe na kitu ambacho kinaitwa repression ya kupotezea mambo yaondoke.
Sasa kuna hiyo namna hiyo.
Usiwe na hifadhi tu, unahifadhi tu dasha, utapata matatizo ya kisaikolojia sasa.
Sasa hapo kuna kweli unapata matatizo ya kisaikolojia, lakini sasa wewe unamsamehe mwenyewe. Leo umemsamehe kosa lile lile, kesho anafanya lile lile linalofanana lile kuliko lile linakuwa kubwa zaidi. Kesho kutwa utamkumbusha lile lile, yaani haya makosa yake yeye anajirudia hayo kwa hayo.
Mle mule.
Wewe unadhani mtu atakuwa mkumbushi kweli? Wewe jana hili umefanya, nimekwambia usifanye, leo umenifanya kuliko, atakumbusha. Una saikolojia kweli kabisa.
Sawa, unaweza kukani, lakini samehe, samehe dasha.
Unamsamehe, ndio maana unaendelea kuwepo katika hayo mazingira, lakini unakuta ndio tunosema hayo.
Unasamehe.
Kesho angupiga tukio hili, kakwambia umefumania, kwambia mke wangu basi nisamehe, nisamehe, ibilisi kanipitia.
Ibilisi tu, shetani tu. Wewe shetani wapi mtu mwingine?
Shetani kamwachia, kesho kaenda kumkamata tena shetani yule yule. Kesho kutwa kamkamata tena shetani yule yule.
Katafuta jini.
Makosa ndio yale yale. Sasa huyu mtu unamsamehe mara ngapi? Hebu tuone hata wewe mwenyewe afya yako akili inaweza kuwa sawa kweli ukamsamehe tu.
Inaweza kuwa mtihani.
Wewe mwenyewe umesema usamehe hapo.
Baadhi ya kuna makosa ambayo hayasameheki dasha.
Wewe mwenyewe umesema usamehe.
Na pia dasha usahau na wewe. Ndio kama nyie msahau nyie.
Amesahau. Amesahau.
Kuna kosa lile ambalo nilisema dasha lile. Lile alisamehe kile tuliache ile sasa tusijadili.
Basi haya.
Ila makosa mengine yote na nasamehe.
Mengine ya kawaida yanasameheka.
Ila makosa mengine maana kwa sababu kusamehe kwako, kusamehe kwangu kosa kama lile ambalo nimelisema dasha, basi nikusababishia matatizo mengine mimi ya afya ya akili. Na sitaki mimi, sitaki nisababishe, yani mie kitu ambacho najikinga sana. Mimi mwana saikolojia, alafu mimi mwenyewe nikawa ndo mwenye matatizo mengi sana ya akili kuliko mtu mwingine.
Hatari.
Najaribu sana kulinda afya yangu ya akili.
Basi naomba nisome ujumbe mfupi, naona muda nao unakwenda kweli kweli hapa.
Yeah.
Nasema habari za hapo mjengoni. Anasema hebu naomba hiyo njia namba 4, ndugu mtangazaji na mwana saikolojia Dula kutoka Ole. Hebu irudie namba 4.
Point namba 4.
Ehe.
Okay. Point namba 4 tulizungumza kwa mujibu wa Murray Bowen kwamba familia sawa na mtu wa tatu ndio ambao wanasababisha mahusiano hayo kuvunjika. Sawa. Uweza anaweza kawa katika mahusiano, lakini baada ya kutokea migogoro na kadhalika, mtu akataka ushauri kwa mtu wa tatu. Sawa, aidha akataka ushauri kwa rafiki, anaweza akataka ushauri kwa shoga, ama anaweza akataka ushauri sometime hata kwa wazazi. Watu hao sometime wanaweza kampelekea mahusiano hayo kuvunjika.
Kuvunjika.
Kwa hiyo lazima tuwe makini sana pale ambapo tunaenda kutafuta ushauri.
Kwa hiyo kwa ufupi, mahusiano huwa hayataki vikao vya watu zaidi ya nje ya ndoa yako, yani nje ya nyinyi wawili.
Wahusika ndio ambao inatakana mkae vikao.
Mpaka ikifika huko nje manake iwe nzito iliyokuwa imepitiliza.
Iwe ishakuwa kubwa sana, iwe ishakuwa kubwa sana tatizo ndio liweze kuondoka.
Sasa kuna wale wale ambao
Au ndio baba mtihani.
kachelewa kurudi tu mke wake kapiga simu, mama huyu leo mpaka sasa hajajua kurudi.
Tabia mbaya sana hiyo. Tabia mbaya.
Anasema salamu alaikum mtaalamu, kusema kweli sie tuliletewa mwalimu mpya darasani wa hesabu. Basi alianza kutusomesha mada ya 3 dimensional figure. Basi kila siku mada hiyo na somo lenyewe hesabu. Basi wanafunzi wakaanza kumuita 3D. Basi mwenyewe akaarizia kuitwa hivyo. Taja piga kelele, huyu ndo mwanasaikolojia huyu, kaambia haya endelee.
Na wewe mwana saikolojia, hata mimi mpaka saizi wanafunzi wangu ambao nilikuwa na wengine agriculture, naambia vipi? Safi.
Wanakuita?
Agriculture.
Agriculture.
Agriculture. Na wanafunzi wengi sana nilitoa skuli fulani.
Kwa hiyo unaonyesha ulikuwa mtaalamu sana wa geography yani.
Sisemi skuli gani. Nilikuwa mtaalamu sana wa geography hapo.
Okay.
Anasema sababu kubwa, siku za kwanza za ndoa huwa raha, lakini baada ya muda mapenzi yanapungua na ndoa kwisha. Beka kutoka Potoa.
Ile ambayo swali la Shebeka hilo. Shejecha hilo. Ambalo sema kwa nini nakuwa mahusiano hivi. Kuna sababu nyingi sana lakini niligusia moja tu haraka haraka pale kwa sababu naogopa tena kuja.
Na kuna vijana wanakwambia wiki kama sikukuu ukioa yani. Baada ya wiki sasa hapa.
Nataka isishe ile wiki ya sikukuu ile.
Hata mapochopocho yale yanakuwa yapo ya kumwaga sana.
Lakini sasa hizi sababu ambazo zinapelekea mahusiano kuvunjika, natamani siku nyingine uje hapa utuambie hizo hizo sababu hizo tunawezaje kuyafanya mahusiano yetu manake yasiwe ya kawaida, yasiwe ya mazoea.
Sawa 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 sawa.
Kwa sababu naamini hilo linawezekana pia, si ndio mwanasaikolojia?
Kabisa kabisa. Yeah.
Tukafanya mahusiano yetu yasiwe ya mazoea, kila siku yakawa kama tumeona jana tu.
Yes, yeah, mazoea sio yeah. Tunaweza kufanya hivyo.
Tuna uwezo huo.
Tunaweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna tiba baada ya kuachwa nazo hapa, lakini kutokana na muda kwa leo nadhani. Lakini mkitaka tuongee muda upo. Mimi nipo.
Takuja siku nyingine.
Tutakuja kuongea siku nyingine.
Tiba baada ya kuachwa au kuachana.
Baada ya kuachana, baada ya mahusiano kuvunjika, kuna tiba tele.
Kuna kuachwa na kuachana.
Kuna kuacha na kuachana.
Inawezekana
Kote kuna tiba zake.
Kuna tiba zake hapo. Kwa hiyo kuna tiba hapo.
Hii lakini kwa ujumla wake mwanasaikolojia, sababu hizi 10 ambazo zimepelekea mahusiano kuvunjika zinatuathiri kwa kiasi gani afya zetu za akili?
Ya hizi dahasha ama ndugu mtangazaji, zinaathiri sana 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 afya ya akili, kwa sababu afya ya akili asilimia 40 mpaka 60 inategemea mahusiano. Mahusiano yakiwa mazuri, basi mtu na afya ya akili itakuwa mzuri, lakini mahusiano yakiwa mabaya, basi afya ya akili zetu hazitakuwa katika hali ambayo ni nzuri. Na hapa sasa utapata matatizo ikiwemo matatizo ambayo yanaitwa gamophobia. Hii mada tutakuja kuizungumza. Mtu kuwa na hofu ya kutaka kuoa ama kuolewa, mtu anakuwa na hofu ya kupitiliza. Sawa. Hapa kwa mujibu wa mtaalamu wa Sigmund Freud ambaye ni father of psychology, anasema unapata matatizo ya PTSD, post traumatic stress disorder. Muda wote mtu anakuwa hataki tena kuingia katika mahusiano, anakuwa na psychological wound, vidonda vya kisaikolojia, vidonda dahawa si tu vya kifizikia, kuona kuna psychological scar, ana kovu za kisaikolojia kutokana na matukio ambayo tayari alishapigwa huko awali. Kwa hiyo pia kuna uwezekano kupata matatizo ya wasiwasi, kuwa na wasiwasi sawa wa kuingia katika ndoa, kuwa na wasiwasi katika mahusiano mengine, kutokuamini. Watu wengi sana sasa hizi hawaamini yale mahusiano, hawana tena amani ya ndoa zao, hawana kwa ndoa ya pili ambayo wameolewa au ya tatu, kutokana na yale matukio ambayo yamepigwa mwanzo.
Anakaa kama anakategatega hivi.
Anakaa kama ametegatega, haamini tena. Kwa dahasha, kuna matatizo mengi sana hapa ya kisaikolojia ambayo mtu anampata endapo mtu ikitokezea hali kama hii ambayo tumesema.
Sawa, namaliza na hii anasema hongereni Spice, mko juu dogo shilingi kutoka maeneo pale Kitundu. Haya, asante nawe pia kwa kutuchagua. Mi niseme tumekamilisha hivyo. Tumekamilisha hivyo kwenye kipengele hichi cha afya.
Acha nikwambie kitu kimoja tu.
Haya.
Unajua kuna watu pengine wana masuala yao binafsi, wanataka kuwasiliana na mtaalamu wetu kidogo tu, tumpe nafasi, vipi wanaweza kumpata yani?
Yeah. Yeah. Vizuri sana kwa kupatikana kwangu mimi, naweza kupatikana kwa namba 0777 ya Bikidude hiyo Chejecha.
Au Dr. Salmin.
Dr. Samia 77 21 61, 0777 77 21 61. Naweza kupatikana kwa namba hiyo, ambapo tunapatikana kwa Thabit Kombo pale ambapo ni kwa jina jengo la ZAPCA, inaitwa Zanzibar Psychological Counseling Association.
Thabit Kombo Molo.
Kwa hii njia sasa hivi wanapita shortcut kama gari zinazokwenda Nyamanzi wapi wapi pale, kabla kwenda kupita ile flyover pale, kile kinjia cha Magomeni pale kwa Thabit Kombo pale kuna kinjia kimeingia ndani kile, yani kama unakuja kuchezea ya ng'ombe, njia ya ng'ombe yani.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Hapo ndo unaweza kupatikana kwa namba hizo. Tunaweza kuongea kwenye simu, lakini pia ukitaka appointment ya kuweza kuja kusaidia katika masuala yako mahusiano ambayo hayako katika afya, tunaweza tukarejesha tena mahusiano hayo kuwa katika afya endapo tutaweza kuonana na kuweza kuzungumza masuala ya kimahusiano na kuweka sawa kwa kupitia namba hiyo 0777 77 21 61.
Naam, basi tumekamilisha hivyo. Tumeshirikiana hapa na mwanasaikolojia wetu ndugu Hassan. Tumezungumzia sababu zinazovunja mahusiano, sababu 10. Inawezekana huko umezisikia, maana yule waole katika redio ile ya 4, inawezekana ile ya 4 ndio imemgusa ile.
Ya nne ile ameipenda itakuwa.